E bana, yamebaki takriban masaa 24 ni baada ya mnyama Simba kutoka jiji la Morocco kuchuana na RS Berkane akaweza kupoteza kwa mabao 2-0. Na sasa tarehe 25 siku ya Jumapili, Al Kisas Haka, kisasi ni haki, Simba akimkaribisha RS Berkane waliotoka safari ya mbali kutoka Morocco wakiwa wameshafika tayari Zanzibar New Amaan Complex. Niko na wadau wa soka, wadau wa Simba Sports Club, lakini bila kusahau pia Young Africans. Wao wanazungumziaje mchezo ambao tayari RS Berkane wameshafika, wako Zanzibar, na Simba pia alishafika siku mbili kabla. Kushoto kwangu ni mdau wa soka, shabiki ndakindaki ambaye anaijua Simba kinaga ubaga. Inakuwaje mzee wangu?
Poa poa, kama kawaida.
Kama kawa. E bana, wageni wameshafika Tanzania wakiwa tayari wako Zanzibar. RS Berkane wanakuja wakiwa na mtaji wa mabao 2-0. Kwako wewe inakupa taswira gani mzee wangu?
Kwangu mimi taswira ambayo inaonipa kwanza, kwa kifupi, kwa jinsi ninavyowajua Simba kwa haya magoli mawili, yani kwamba hayanitishi kabisa. Kwa kifupi, naona kabisa kwanza kombe naliona. Kwanza binafsi kombe naliona kabisa linakuja hapa Tanzania, Dar es Salaam. Yaani kifupi kombe naliona, na hii Jumapili kwa mtaji wa magoli mawili ambao walipata RS Berkane, haya magoli yanarudishwa dakika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Simba inakwenda kuweka goli la tatu na la nne. RS Berkane na uhakika hata shoot on target hawapati. Shoot on target hawapati, watatiwa kamba nne. Kwa mimi binafsi, kwa jinsi ninavyoitambua Simba, umeona kwanza yule Mpanzu unamuona yule, ndio maana mpaka mashabiki wa Yanga wanamuogopa yule, atakuwa hatari hiyo siku. Kibu Dennis unavyomjua yuko vizuri, ile mibeki yetu ya pembeni ile, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein. Usisahau kuna golikipa ile. Sijui walitoa wapi sasa. Lile golikipa Pim Pim Kamara.
Spider.
Sasa Spider, hiyo ni hatari. Kupitia tu wachezaji wale, kombe naliona.
Kabisa.
Kombe naliona hapa na tutakuja kuwapokea pale Mwalimu Nyerere. Wachezaji wa Simba ni mashujaa. Kwanza hii mechi ni ya kihistoria. Alafu ilipaswa tuicheze kwa Mkapa. Ilipaswa tuicheze kwa Mkapa, lakini sio mbaya tunaenda Zanzibar pia, Zanzibar ni kwetu, lakini binafsi Simba kule tunachukulia kama tuko ugenini, lakini haitutishi hiyo Zanzibar yenyewe. Tunakwenda kuwakanda kule kule RS Berkane kamba nne. Pamoja na kucheza ugenini Zanzibar, binafsi mimi kama mshabiki wa Simba, mimi naona kule kama ugenini, kwa sababu Waarabu wengi wanajua Simba timu yoyote Waarabuni wakija pale kwa Mkapa atokage mtu.